Ulihurumie kundi lako na wajalie watoto hawa ambao wanakaribisha katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hiyo ubatizo wapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kikristo. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amina nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabariki. Na pia akawaambia, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilicho Pilato akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, shirika watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Mambo yake yote kama ndivyo, sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Namkataa Shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako, ukawachagua wao wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu, tunakusihi walinde, uwasaidie waweze kuyashika hayo mema yako waliopewa leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni wape fungu lao mbinguni uliloahidi pamoja na watakatifu wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Niombe wazazi.